Naam, Young African imekuwa haipati muda wa kutosha wa kuweza kupumzika na kufanya mazoezi licha ya kufanya vizuri katika soka la Tanzania na hata kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Yanga imekuwa haipati muda wa kutosha wa kuweza kujiandaa kufanya mazoezi ya kutosha kuweza kuzikabili timu zingine. Tunaona imeweza kucheza katika fainali ya raundi ya pili katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, na hatimaye tukaona ilicheza ugenini kabisa huko nchini Algeria, lakini hatimaye tukaona licha ya kwamba Yanga haijaweza kutoa ubingwa, lakini imetoa medali na imeweza kurejea Tanzania pia, haijapata muda hata wa kutosha kupumzika, ikasafiri na kuelekea tena huko mkoani Mbeya kwenda kuikabili timu ya Mbeya City, ambapo tunaona Yanga alikuwa hajapata hata muda wa kuweza kupumzika wala kuweza kujiandaa kufanya mazoezi ya kutosha, lakini tukaona mchezo ambao uliweza kuchezeka huko mkoani Mbeya ulikuwa ni mgumu kweli kweli, ambapo tunaona Mbeya City waliweza kutangulia kwa kufunga magoli 2 kuwafunga Yanga, lakini huku Young African yeye akawa hajapata chochote kabisa, lakini tukaona mabadiliko yakaja katokea huku baadaye kabisa Young African ndipo alifanya mabadiliko. Sasa kabla sija kujuza njia na mbinu ambazo Young African waliweza kuzitumia mpaka kuhakikisha wanatoka sare, yani wanasawazisha, nikujuze tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama ni mpya tu katika channel yetu hii, kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tuko pano siku leo ni kuhusiana na klabu ya Young African licha ya kufanya vizuri katika upande wa soka la mpira la Tanzania, katika ligi kuu ya soka la Tanzania, licha ya kufanya vizuri lakini imekuwa haipati muda wa kutosha kuweza kupumzika na kufanya mazoezi ya kutosha ya kuweza kuzikabili timu zingine. Tunaona imeweza kutoka huko nchini Algeria, haijapata muda wa kupumzika wala wa kutosha wala muda wa kuweza kufanya mazoezi ya kujiandaa, lakini kama imesafiri tena kuelekea huko mkoani Mbeya kwenda kuikabili timu ya Mbeya City, ambapo tunaona Mbeya City walitangulia kwa kuwashinda Young African kwa kuwapiga kipigo cha goli 2, huku Young African yeye akiwa hajapata chochote. Lakini tukaona mabadiliko akaja katokea baadaye kabisa, ambapo tukaona Bernard Morrison, Toto Tundu kutokea katika klabu ya Young African, ambapo tunaona Morrison alizitikisa nyavu akafunga goli la kibabe, lakini kabumbu ikaendelea kuwa ya moto kweli kweli, bado wakazidi kujishangaa, wakazidi kushangaa Mbeya City wameruhusuje hili goli na limepita pitaje? Lakini Super Ben Morrison Toto Tundu tokea katika klabu ya wananchi Young African ndo akawa amezitikisa nyavu akawa amefunga goli la kibabe kabisa. Lakini bado licha ya Morrison kufunga katika dakika 64 goli la kibabe kabisa, bado akaendelea kupeleka moto wa nguvu akihitaji kufunga goli lingine kabisa la kibabe. Super Ben Morrison Toto Tundu kutokea katika klabu ya Young African. Lakini tukaona tena Morrison katika dakika za mwisho kabisa akafunga goli lingine la pili la kibabe. Morrison naye alikuwa anazali kweli kweli na mpira alikuwa ameupania kweli kweli, na hii ni baada ya kutoka huko nchini Algeria pasipo kufunga goli lolote. Hakuweza kuwafunga USM Alger. Hakuweza kufunga goli lolote. Kwa hiyo amekuja na hasira na akazilipizia kwa upande wa Mbeya City, akawa amefunga goli lingine la pili la kibabe katika dakika za mwisho kabisa. Super Ben Morrison akawa ameshinda magoli mawili ya kibabe kabisa, akawa amewafunga Mbeya City, lakini kabumbu kaendelea kuwa moto. Lakini tunaona pia katika dakika 69, dakika 69 Sure Boy naye alifanya maajabu yake. Sure Boy alifanya maajabu yake na alifunga goli la kibabe aliyofunga Mbeya City katika dakika 69. Sure Boy alifunga goli la kibabe. Wachezaji ambao ni mara moja moja sana kufunga magoli, lakini wao hutengeneza sana assist. Lakini sasa Sure Boy naye aliweza kuwafunga Mbeya City goli la kibabe kabisa katika dakika 69. Hatimaye wananchi wakawa wamerudisha magoli. Lakini tukaona tena Mbeya City nao wakafunga tena goli la kibabe ambalo lilipelekea hili wakawa sare, yani wote walitoka sare. Mbeya City goli 3 na Young African goli 3. Hatimaye wakawa wametoka sare. Yanga hawakukubali kufungwa, hawakutaka kabisa kufungwa, wakaona ni bora watoke sare, maana walipambana kwa hali na mali, kwa sababu kwanza walikuwa ugenini huko mkoani Mbeya, lakini Mbeya City wao walikuwa wenyeji, walikuwa nyumbani. Lakini hatimaye wananchi wakafanya hivyo, wakasababisha magoli yote hayo na hatimaye wakatoka sare ya 3-3, na wakaambulia kugawana pointi moja moja. Mbeya City pointi 1, Young African pointi 1. Licha ya Yanga kutoa ubingwa tayari ashakwisha kuutwaa, lakini wakawa wameambulia kupata alama moja moja. Hawakutaka kabisa kutoka wakiwa wamefungwa, lakini wakaona ni bora watoke sare.
Hatimaye mechi ikawa imemalizika hivyo, dakika 90 zikawa zimemalizika, wakawa wametoka sare, Yanga sare ya 3 na Yanga 3, wakatoka sare ya 3-3 na kugawana pointi 1-1. Hatimaye wote ni wababe, yani hamna mbabe zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo Young African bado anazidi kujiweka katika nafasi nzuri licha ya kutoa ubingwa. Tayari ameshakwisha kutoa ubingwa wa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, ameshakwisha kutoa ubingwa, lakini bado Young African hataki kupoteza, yani kufa na kupona hataki kupoteza, ni bora atoke sare, yani lakini asiruhusu kufungwa akatoka amefungwa, yani ni bora atoke sare licha japokuwa alifungwa hapo mwanzo na EF, lakini sasa hataki kukubali kufungwa na timu yoyote ile, yani ni bora atoke sare. Kwa hiyo ndio maana walitoka sare Young African dhidi ya Mbeya City, walitoka sare ya 3-3, na hatimaye sasa Young African wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri licha ya kutoa ubingwa. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza siku zote kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.